Nyinyi waandishi wa habari kama Watanzania ni weledi sana wa mambo. Dunia nzima, sio kwenye CUF, sio kwenye nchi, dunia nzima mgogoro wowote mkubwa unamalizika kwa mazungumzo. Wowote mkubwa unamalizika kwa mazungumzo. Hata vita, hata ikiwa ni mgogoro wa nchi na nchi, lazima ifikie pahala wazungumze, hasa katika dunia ya leo. Lakini mie linalonitisha zaidi, na ninapoona kuwa sasa tunafikia mahala pa kutisha, na nataka nitumie fursa hii kuwatanabahisha wenzangu katika masuala ya kutengeneza taasisi. Lazima kila mmoja ahakikishe anatoa mchango ili taasisi hiyo iende vizuri, na kujifanya wewe ni sugu tu, ni mgumu tu na unauweza kufanya jambo peke yako, huwezi na huwezi kabisa. Kwa mfano, leo chama cha wananchi CUF kama vilivyo vyama vingine ni vyama vya kitaifa. Na mimi napenda nielewe, niwaambie watu hapa kuwa ile sheria namba 5 iliyosema kuwa vyama vya kitaifa kimsingi vinavigusa sana hivi vyama viwili, hasa upande wa kwetu Zanzibar. Kwa sababu kule Zanzibar kuna vyama vimesajiliwa na kila kitu vipo katika vyama hivi ambavyo vipo kwa sasa. Ukija ukiwa utafanya uchunguzi mdogo tu kule Zanzibar, ukawaambia okay, nenda katika mkoa mmoja tu, itisha watu 200 wenye kadi uwapate. Lakini bado vimesajiliwa. Lakini sasa vyama hivi viwili hivi vikubwa, na ni kwa sababu ya maslahi na ni kwa sababu ya uwezo wake katika kuwaunganisha watu wa pande zote mbili. Sasa mimi ningewaomba wenzangu, yaliyopita ndio yamepita. Kama kulitokea sintofahamu yoyote, sawa, ishatokea na huwa inatokea hiyo hata katika familia. Mfano mzuri mimi nataka nikwambieni, 2001 hapa aliyekuwa rais wa wakati ule Mheshimiwa Benjamin Mkapa alisema kuwa anataka ipewe fursa CCM ifanye kazi zake. Ni CUF hii hii chini ya Lipumba huyu huyu na Maalim Seif, yakaandaliwa maandamano kupingana na msimamo ule wa rais. Viongozi walikuwa madarakani wakati ule, bahati mbaya wakatoa amri mbaya ya wananchi kuuawa na wananchi wakauliwa wazi wazi. Nani asiyejua? Maalim Seif anajua hilo, Wazanzibari wanajua hilo, na wao ndio waliouawa wengi. Lakini baada ya yote hayo, Katibu Mkuu Maalim Seif, na mimi nasema leo wazi wazi, Katibu Mkuu Maalim Seif baada ya kuanza mazungumzo yasiyo rasmi na aliyekuwa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Amani Abeid Amani Karume, alikuja kwenye baraza kuu ambapo mimi nilikuwa mjumbe wake. Tuna msimamo wa chama wa kutomtambua Karume na serikali yake, kwa sababu Maalim Seif kaenda na watu wake 6 kwenda kuzungumza na Karume, na labda kwa sababu aliona kutakuwa na maslahi baadaye yatakayomgusa yeye au watu wawili au Wazanzibari, pengine nia yake ilikuwa njema. Alikuja kwenye baraza kuu akasema, jamani, na kuombeni tumtambue Karume ili katika kumtambua huko tuweze kukaa naye tusuluhishe matatizo yetu na tuweze kwenda mbele. Lilikuwa wazo zuri tu, na baraza kuu likaridhia kwa sauti moja. Tukakaa na Karume tukazungumza, yakafanywa mabadiliko ya katiba, tukapata katiba ya Zanzibar ambayo inazungumzia juu ya serikali ya umoja wa kitaifa, na baada ya uchaguzi kweli ikapatikana serikali ya umoja wa kitaifa. Nyie ni mashahidi, Maalim Seif alikuwa makamu wa kwanza wa rais. Kama hayo yamewezekana katika ngazi ya nchi, yanashindwaje kuwezekana katika ngazi ya chama? Hivi msuguano huu unavyokwenda, hamuoni kuna hatari ya huku mbele? Mimi nakuulizeni hiyo ndicho habari, na nawauliza wenzangu walioko upande wa pili, hawaoni kuna hatari ya huko mbele ya chama hichi kukifikisha pabaya? Au labda watu wenzetu washakuwa na mwelekeo wanakuona kwa pahali pengine? Kwa sababu mimi nina wasiwasi huu ukawa huu umetengenezwa lakini kwa madhumuni ya kuiua CUF. Lakini mimi nakwambieni, Watanzania hawatakubali kuwa CUF ife, na hao Wazanzibari wa kweli hawatakubali kuwa CUF ife. Kama leo kusema kuwa tuihuishe CUF, tukihuishe chama, unakuwa ni usaliti wa watu kufukuzwa wanachama. Leo watafukuzwa 10, kesho 20, lakini kesho kutwa watakapofika 2000 au 3000 itakuwa ngumu sana.